Tukirimu pepo yako ya Rahim.
Ndugu zangu katika imani, kuna kundi la watu ambalo wao hudhania kwamba ibada na kufanya mambo mema hupatikana tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika miezi mingine hurudi na kufanya yale mabaya na kutokuifanya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kosa kubwa ndugu zangu katika imani. Mathalan, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wakiwa mbele katika kufanya ibadati, lakini baada tu ya Ramadhani kuondoka, basi na wao pia wameacha ibada, wameacha kufanya yale matendo mema waliokuwa wanafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameacha kufanya yale ambayo ni mazuri walikuwa wamejikurubisha nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamerudi katika kufanya maasi na yale machafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakiona kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa mtu kuwa ni mwema, ndio mwezi wa mtu kufanya ibada, lakini hii miezi mingine wakaona ndio miezi ambayo wao wanaweza kufanya mambo yao ama wakaikumbatia dunia, kufuata starehe zile za kidunia, wakamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ukiwa na dhana hii, basi utakuwa katika makosa makubwa na utakuwa katika kikundi kibaya sana ambacho kitakuwa ni chenye kuangamia siku ya Kiyama, yaumul hisab, siku ya kuhesabiwa mja amali zake. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika watu wenye hikma atuambia maneno haya, alhayatu hilmu, uhai na maisha haya ya dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia wewe ndugu yangu katika imani mpaka leo hii ukawa uko hai, unavuta pumzi na salama salmini, ilhali ya kuwa hauna maradhi ya aina yoyote, ilhali ya kuwa umeweza kutekeleza somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani bila kupata maradhi ya aina yote, bila kupata shida yoyote ambayo ingekufanya wewe kutokuendeleza kuitekeleza somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo haya maisha ya dunia, uhai huu aliokupa Mwenyezi Mungu ni ndoto hii, ndoto ambayo ni sawasawa huko usingizini unaota, aidha iwe ni ndoto nzuri ukaifanyia mambo mazuri, ukiamka ukishtuka katika usingizi wako uwe ni mwenye furaha, ni mwenye kupata furaha na amani kutokamana na ndoto ambayo umeiota katika usingizi wako. Sasa tuambia yuqidhuna minhu almaut, kitakachotuzindua sisi kutoka katika ndoto hii tunayoiota ambayo tuko nayo, ambayo ni uhai na maisha haya ya dunia, hakuna kitu kingine isipokuwa ni mauti yatakayokutoa katika uhai na maisha haya ya dunia, si kitu kingine isipokuwa ni mauti, ndio yatakutoa katika uhai na maisha haya ya dunia. Maana yake na hikma yake ni nini? Katika ndoto hii ambayo ni uhai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, watakiwa umtangulize mbele Mola wako aliyokuumba, umshukuru sana Mola wako aliyokuumba, na hakuna shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kumwabudu yeye na kutokuhusisha ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ukaihusisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine yote ukawa haumwabudu Mola wako, haufanyi yale aliyokuwa mema aliyokuamrisha Mola wako, hautaki kuacha yale ambayo ni mabaya aliyokukataza Mola wako, utakuwa unakosea sana. Mmoja katika washairi na wanazuoni atuambie maneno haya ambayo ni muhimu sana tukayafanyia kazi, ni muhimu sana tukachunga nyakati zetu na uhai huu ambao tunaendelea kuwa nao kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mpaka sasa hivi, kwa sababu uhai huu ni amana ambayo amana hii watakiwa uitumie vizuri kwa kumwabudu Mola wako na kuyafanya yale ambayo ni mema na kujiepusha na yale ambayo ni mabaya, ili amana hii Kesho yauma alqiyama mbele yake Allahu subhanahu wa ta'ala uwe umejitengenezea mtaji mzuri kwa Mwenyezi Mungu utakaokufanya wewe kuwekwa katika sehemu iliyokuwa nzuri. Iyyakum an tuhmilu awqatakum, jitahadharisheni na kupoteza nyakati zenu. Fatandamu yauman ala ma fatakum, mtakuja kujuta siku moja ambayo ni yaumul qiyama, kutokamana na yale ambayo yaliyokuwa yanawapita, kutokamana na ibadatu kutokuwa ni wenye kuzifanya, mkawa mnahusisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya tu ibada, lakini miezi mingine uhai huu, ndoto hii aliyokupa Mwenyezi Mungu ukawa hauitengenezi vizuri kwa kufanya ibadati na kwa kufanya yale yaliyokuwa mema ambayo yatakufanya wewe kukuweka yaumul qiyama, siku ya kiyama, katika sehemu iliyokuwa nzuri. Iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Tukirimu na